Waziri Mkuu wa Somalia Mohamed Hussein Roble na maafisa waandamizi wa Wizara ya Ulinzi katika serikali yake walitembelea kambi ya jeshi la anga ya Baledogle kusini mwa mji mkuu Mogadishu kuwashukuru wanajeshi wa Marekani kabla ya kuondoka katika taifa hilo la pembe ya Afrika. Mogadishu ina matumaini kuwa msaada wa kijeshi utaendelea hata baada ya wanajeshi kuondoka.
Ciidamada
Waziri wa habari wa Somalia Usman Dube anasema anatarajia kuona Marekani ikiendelea kutoa msaada wa kijeshi baada ya wanajeshi wake kuondoka wiki hii.
Waxaan aaminsanahay in ciidamada raristooda iyo kala beddelkooda uu yahay farsamo ee aanu ahayn mabda
Tunaamini kwamba kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani sio suala la maamuzi ya kudumu wala si mwisho wa ushirikiano wa ulinzi wa kijeshi, lakini ni mambo ya kawaida ya kiufundi.
kaalmadii Maraykanka ee ciidamada iyo amniga iyo militariga in Maraykanku laakiin inay tahay uun
Ushirikiano wetu na Washington umeimarika katika miaka iliyopita kwenye maeneo mbalimbali na tuna matumaini ya kuendelezwa kwa misaada kwa kiasi kikubwa.
wixii ka dambeeyay.
Msaada wa ulinzi wa Marekani kwa Somalia, hasa katika mashambulizi ya anga ambayo yalilenga viongozi wa Al-Shabaab na mikusanyiko, kwa kiasi kikubwa imepunguza mashambulizi ya kushtukiza yaliyokuwa yanafanywa na wapiganaji wa Al-Shabab dhidi ya walinzi wa amani wa Kiafrika nchini humo na wanasiasa wa Somalia. Hakuna matarajio ya kusitisha mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani ambayo yanapangwa na Marekani nje ya Somalia. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya usalama wanaamini kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani kutawapa fursa wanamgambo wa Al-Shabab kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya malengo ya kimataifa. Abdisalam Gulaid ni naibu mkurugenzi wa zamani wa upelelezi Somalia.
Soomaalida keliyana maahan, waxaan isleeyahay ciidamada AMISOM laftooda caqabad weynay kala kulmi doonaan inay Maraykanku baxo, sababtoo ah
Ikiwa hakuna mbadala wa haraka, kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani hakutoathiri tu vyombo vya usalama vya Somalia, hasa kikosi cha uongozi cha NADAM ambacho kilipewa mafunzo, lakini pia walinda amani wa Umoja wa Afrika nchini ambao walitegemea sana nguvu za jeshi la anga la Marekani katika ngome za Al-Shababu kusini mwa nchi.
awoodda ay ka siiyaan dhinaca hawada ciidamada Soomaaliyeed la dagaalanka Al-Shabaab, khaas ahaan goboladan ku dhow koonfurta. Waxaan isleeyahay caqabad weyn ay la horgudbi kartaa, hoos u dhac weyn aana ku imaan doonaan isleeyahay bedelkeeda lafteeda.
Kufuatia kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kabla ya uchaguzi wa rais na bunge wa mwezi ujao, wasiwasi wa usalama umeongezeka. Mbunge mkongwe wa Somalia Mohamed Omar Dalha anasema msaada wa kimataifa lazima udumishwe.
Dhinaca argagixisada waa la dagaalan heer caalami ah. Soomaaliya keliya dhibaato kuma aha. Dhinaca argagixisada waa la dagaalan heer caalami ah.
Ugaidi sio tu tishio kwa kanda zima, ni tishio la dunia ambalo linahitaji majibu ya kimataifa ili kuziba pengo linaloachwa nyuma. Ni matumaini yetu kwamba rais mpya wa Marekani atasahihisha jukumu la usalama la Washington nchini Somalia.
Takriban wanajeshi 700 wa Marekani waliokuwa nchini Somalia wanatarajiwa kuondoka nchini humo mwisho wa mwezi huu. Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Marekani imesema wengi wao watapelekwa katika nchi jirani na huenda wakapewa majukumu ya operesheni za mpakani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.